Masjid Sunna TV.
ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao tumekusanyika hapa, mengi yametanguliwa kusemwa na mengi tumetangulia kuyashuhudia. Sina budi kuingia katika maudhu moja kwa moja kwa ajili ya kuokoa muda, lakini kabla sijaanza mazungumzo yangu napenda kusahihisha ufahamu ambao huenda ukajitokeza. Tunazungumzia mambo ya uongo yaliyojazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo mtume wetu kwa utukufu wake hakustahiki kusifiwa kwa mambo hayo. Lakini kadhalika mambo ya shirkiyat ambayo yamejazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka mtume sallallahu alaihi wasallam apewe nafasi hiyo, kwa sababu hiyo ni nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwenye hili kuna baadhi ya watu wanaweza wakamuitakidi huyu Jaafar al-Barzanji ni mtu mbaya, ni mtu muovu, wa hakadha wa hakadha. Kwanza napenda Waislamu wote waitakidi ya kwamba huyo tunayemzungumza ni mmoja katika wasomi wa dini ya Kiislamu. Yako katika mambo aliyopatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe makosa yake kwa hayo aliyopatia. Lakini pia vile vile yako aliyokosea tunayarekebisha. Miongoni mwa marekebisho ni hichi kikao ambacho tumekutana hapa leo. Katika maneno mabovu machafu ambayo Sheikh Jaafar al-Barzanji ameyaweka katika kitabu chake kwenye ukurasa nambari 19. Taomba hiki kitabu mpe kama tutakufungua huyo mshikia. Hii ni Barzanji. Changu ni hiki. Ikiwa sawa. Katika kitabu hiki cha Maulid ya Barzanji tunaweza kutofautiana chapa kidogo, lakini utayapata. Tuko sawa sawa. Katika ukurasa nambari 19 mwenye Jaafar al-Barzanji anasema maneno haya maneno ya uongo, na hapa tuna Sheikh mkubwa Ibn Taymiyyah wa zama hizi, mwamba wa miambani, Gogol Bahri, atatuthibitishia kwamba haya maneno ni ya ukweli. Anasema katika ukurasa nambari 19, qila lamma arada Allahu azza wa jalla dhuhura khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumdhihirisha mbora wa viumbe wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amara Jibrila, alimuamrisha Jibril an yaqbidha tinatahu min makani qabrihi alkarim, Jibril ende akachukue udongo wa kuumbiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauchukue kwenye lile sehemu atakapozikwa Mtume pale, akachukua udongo pale. Faqabidhaha thumma tafa biha jannati na'im, Jibril akenda akauchukua, kisha akazunguka nao katika pepo udongo ule, akazunguka nao waghamasaha fi anhari tasnim, kisha Jibril akauzamisha ule udongo aliochukua kwenye kaburi aliyozikwa mtume pale, ambao ndio ataumbiwa mtume udongo huo, akautia katika mto wa Tasnim. Alipoutia, wa aqbala biha baina yaday Allahi al-ali al-azim, akaja nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaha araqun yasil, na ule udongo ule una majimaji yanachuruzika, kwa sababu ushadidimizwa katika mto. Sasa ulipotolewa una majimaji yanachuruzika. Fakhalaqa Allahu min dhalika al-araq, Allah akaumba kutokana na yale majimaji yanayochuruzika kwenye udongo ule, nura kulli nabiyin jalil, nuru ya kila mtume mtukufu. Nuru ya kila mtume mtukufu imeumbwa kutokana na majimaji yaliyochuruzika kwenye udongo huo ambao ataumbiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Sheikh wetu Jaafar al-Barzanji, fajami'ul anbiya'i, kwa hivyo manabii wote hao mnaowaona, khuliqu min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wameumbwa kutokana na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoja ya msingi katika maelezo haya inaanzia hapo. Ili ikamilike hoja hiyo, tunakwenda katika ukurasa nambari 57, 56, 57 kwenye kitabu hicho cha Barzanji.
Anasema mwenye kitabu cha Barzanji, laulahu, lau kama si Mtume Muhammad, ma khalaqa Allahu malaka, Mwenyezi Mungu asingeumba malaika, wala adara aflaka, wala asingezizungusha sayari. Allah subhanahu wa ta'ala, wala atlaa badra, wala Allah asingeuchomoza mwezi kwa wanadamu watu wakanufaika nao mwezi huu. Kama si mtume, pasingeumbwa malaika yoyote, pasingeumbwa sayari zikaendeshwa katika orbit yake, orbit zake, wala Mwenyezi Mungu asingeuleta mwezi katika huu ulimwengu. Hii ni ukurasa wa 56 na 57. Ukija katika ukurasa nambari 58 na 59, anasema mwenye Barzanji, hadha yatimun faqirun zanahu sharafun min ajlihi tukramu al-aitamu wal-fuqara hadha an-nabiyyu alladhi laula jalalatuhu lam yukhlaq al-khalqu la jinnan wala bushara. Anasema huyu mtume huyu, hadha yatimun faqirun, mtume huyu ni yatima, ni fakiri, lakini zanahu sharafun, utukufu wake aliopewa na Allah ndiyo uliompamba. Pamoja na kwamba mafakiri na mayatima wanadhalilika, lakini yeye amepambika kwa utukufu aliopewa na Allah sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema kwa ajili yake yeye ndiyo mayatima wote na mafakiri wanarehemewa hapa duniani. Kisha mahalu shahidi akasema hadha an-nabiyyu alladhi, huyu ndiye mtume ambaye laula jalalatuhu, lau kama si utukufu wake yeye, lam yukhlaqil khalqu, wasingeumbwa viumbe. Lau kama si utukufu wa Nabii Muhammad, pasingeumbwa kiumbe, la jinnan wala bushara, sio majini wala sio wanadamu, hapa asingekuwepo yote, lakini kwa sababu ya utukufu wa Nabii Muhammad ndio tukakuwepo hapa duniani. Hapa ndio nakamilisha sanukta yangu ya msingi kwa hizo dondoo ambazo nimejaribu kuzitaja na kurasa zake ni hizo. Kadhalika katika ukurasa nambari 141 mpaka 142 anasema laulahu, lau kama si Mtume Muhammad, ma kana al-Khalil wa Adam, asingelikuweko Ibrahim, Nabii Ibrahim asingeumbwa kabisa, wala tusingejua utume wake, asingekuweko wala Adamu vile vile, lau kama si Nabii Muhammad. Wa Musa wa Isa, na Musa na Isa, bali wa mulku Suleiman, bali hata ufalme wa Suleimani usingelikuweko lau kama si Nabii Muhammad. Atau qablahu fi shakli, wao wamekuja kabla yake katika maumbile, lakinahu alladhi bimaanahu, lakini yeye Mtume Muhammad kwa maana, sio kimaumbile, kimaana. Wafa qablahum wa huwa nurani, Mtume sallam ametimiza majukumu ya unabii hali ya kuwa yeye ni nuru kabla hajaletwa duniani. Mtume ni nuru huko aliko, kwa hiyo kashatangulia kwenye utume sallallahu alaihi wasallam. Liummatihim ja'u yanubuna anhu fi balaghi risalatin wa ihmadi tughyani, wao manabii wote hao wamekuja kwenye nyumati zao, wamekuja katika watu wao kuwa ni naibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha ujumbe na katika kuondosha ule uovu na utughiani kupetoka mipaka katika ardhi hii. Napenda kutoa tanbihi hapa, tutamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi leo. Ni aibu tulikusanyika hapa ni Waislamu, alafu anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu watu hawamsalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumsalie Mtume kidogo. Tayeb. Ndugu wenye viti, kwa dondoo hizo nilizozitaja, nukta yangu ya kwanza nakamilisha hoja nne zifuatazo. Hoja ya kwanza, atakapokuja Ibn Taymiyyah aje atuthibitishie ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kabri yake, kwa mujibu wa dondoo tulizotangulia kutaja. Naomba mwenyekiti udhibiti vizuri hizi. Atakapokuja aje atuthibitishie kwanza kwa hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa udongo uliotokana na kabri yake. Hoja ya pili, aje atuthibitishie kwamba manabii wote hawa wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aje atuthibitishie kwamba manabii